Alama Media.
Kipindi ni Siasa, Utawala na Uongozi. Mimi ni Dr. Heri Sanga na leo nimemwalika China wa China almaarufu Mheshimiwa Joseph Mwasote. Karibu mwanzo mwisho uwe nami. Mheshimiwa Joseph,
Naam,
tunashuhudia kwamba serikali imetangaza ugawaji wa majimbo ya uchaguzi. Bila shaka hizi ni habari njema.
ni habari njema kama watazingatia vilio vya wenyewe wanaotaka, lakini itakuwa habari mbaya sana kama wataendelea kujibana kwenye ukuta wa kutaka maslahi yao.
Naam. Unamaanisha nini unaposema kama watakuwa wakifanya kama watu wanavyotaka au wakisimama vibaya, wakisimama kutetea maslahi yao, unamaanisha nini?
Dr. Heri, kwanza tumshukuru Mungu.
Naam.
Tumshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena siku ya leo, kwa sababu naamini habari hizi tunazozungumza hapa leo ni habari ambazo tunaamini tunaenda kuwalisha wananchi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo napenda kumtanguliza Mungu sana, kwa sababu sitaki kuzungumza vitu ambavyo vitakwenda kupotosha jamii au ni vya uongo au kubebesha mtu mwingine lawama au chama kingine. Nataka ninachozungumza yawe ni maneno yenye maslahi mapana ya taifa letu kwa kizazi kijacho, kwa kizazi ambacho nacho mimi na wajukuu zangu wanaokuja kule. Tuzungumze kwa misingi ya kulijenga taifa, na ili tuzungumze maneno haya, kwa hiyo wakati wote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha kwa nguvu ambazo leo tunaweza tukaongea hapa. Niombe tu kwa niaba ya wakurugenzi ya Alama Media na wengine unaofanya nao kazi wote, kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi ya upendeleo kwamba walau nipate jukwaa la kuzungumza. Najua kabisa mimi ni mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda mstaafu, lakini hapa napozungumza Tunduma nimekitumikia chama changu mpaka kikaniweza kunipandisha kwenda juu. Ninawashukuru sana wanatunduma kwa sababu walinisapoti wakanilea katika siasa, na leo inafika tunazungumza mjadala wa siasa kama ninavyosema kipindi chako kwamba ni kipindi cha uchambuzi wa siasa, uongozi na utawala, na mimi unanialika kwa sababu ya masuala ya kisiasa ambayo ninaamini kabisa kwa hapa nilipofikia kwa miaka 18 kukihudumia chama hiki cha Chadema, yapo mambo nayajua kidogo. Kwa hiyo kwa leo ni kushukuru sana pia kunipatia nafasi hii. Nadhani kwa siku ya Mungu ya iliyopita tulizungumzia mada nyingi nyingi zinazohusiana na swala la chama, kwenye masuala ya rushwa na mambo mengine, na ndio tulimaliza hapa. Na leo ulitaka upate ufafanuzi kidogo kuhusiana na hawa wenzetu ambao wanaanza jukumu leo la kupitia majimbo ya uchaguzi mbalimbali, lakini nilipasa ujue kwamba tunapozungumza majimbo ya uchaguzi Tanzania yote, Tanzania tulionayo, tuna majimbo mangapi ya uchaguzi? Hilo ndio jambo la kwanza, na napenda kuzungumza katika kumbukumbu ili haya tunayozungumza wenzetu huko wasije kafikiri tunabuni. Hapana, haya majimbo unayosema kwa sasa, wabunge walioko bungeni wa kuchaguliwa ni 200, ni 265.
Ndio.
Haya majimbo yamefanyiwa mchakato huko nyuma mara kwa mara, na tumeshuhudia wakifanya mchakato wao, wanaangalia baadhi ya majimbo ambayo wanadhani wenzetu wanapokuwa wanazidi bungeni wanaamua kile wanachoona na wanaamua kwa maslahi mapana ya chama chao, sio kwa ajili ya jamii. Na hii nalizungumza na nitasema hapa ni kwa nini nazungumza hivi.
Hapa au ndo ile dhana wanasema kwamba ninyi wapinzani, ninyi ni wakulaumu tu serikali, kukicha kukichwa nyinyi ni kulaumu, kwa sababu utalitolea ufafanuzi, kwa sababu tangu zamani hayakuwa majimbo haya mengi mpaka sasa. Ni habari njema kusikia kwamba serikali imekubali kugawa baadhi ya majimbo, kwa sababu unapoangalia kwa mfano kama jimbo la kama wilaya ya Mbozi, wilaya ya Mbozi hapo kwanza ilikuwa ni kuanzia Mbozi Magharibi, Mbozi Mashariki ilikuwa ni wilaya moja, lakini baadaye wakagawa majimbo kwa jimbo la Mbozi Mashariki, baadaye wakagawa tena ikawa wilaya ya Momba, wilaya ya Momba akaja akagawa tena, kwa sababu wakaangalia jiografia inaonyesha wananchi walioko bondeni na walioko huku kupata huduma ni changamoto. Leo wameenda kupeleka makao makuu kule ya wilaya yako kule Chitete, watu wanapata huduma kule, hawasafiri tena kuja kupata huduma wapi? Mbozi, Vwawa. Kipindi kile mtu atoke Kangamo ndani huko aje huko. Sasa huoni kwamba serikali imesikia kilio cha wananchi na leo imeona bado kuna baadhi ya majimbo mengine kwa sababu watu wameongezeka umbali, wasogezewe huduma, maanake kila sehemu wasogezewe, lakini bado unaonekana kulaumu. Hoja yako, mantiki yako iko wapi?
Hapana.
Logic yako ni nini?
Sisi na ndio maana huwa mara nyingi mimi ukisema wapinzani nakataa. Sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunawasahihisha, na mtu yote ambaye anataka kupokea ushauri na kumsahihisha makosa yake anakimbilia kutoa lugha yenye kashfa. Kuniita mimi mpinzani ni kashfa. Sisi kazi yetu ni kufanya masahihisho ya wenzetu ambao waliomba hii dhamana. Tulisimama nao kwenye majukwaa, wakasema sisi ndio tuko vizuri, tutafanya hiki. Sasa wakati hawafanyi, kazi yetu ni kutoa masahihisho kwamba hiki sicho. Na leo ndaenda kwa vitendo na ujue nimesema nimekuja hapa sijaja kubahatisha tu. Na unaponiita ujue unaita mtu ambaye ana kumbukumbu na anatunza kumbukumbu kweli kweli. Mimi huwa sizungumzi kitu ambacho hakipo. Tunapozungumza swala la idadi ya watu majimboni ya kwa Tanzania yetu, tunazungumza mpangilio wa kuanzia jimbo lenye watu wengi hadi jimbo lenye watu wachache zaidi. Na hii ni kwa sababu ya nini? Hii ni kwa sababu ya nchi yetu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya Tanzania ya mwaka 2022.
Okay.
2022. Ndio maana nikasema nikurejeshe huko nyuma ili uone kwamba kwa nini nionekana ninatangulia kutoa masahihisho na nawanyoshea, kwa sababu wanaenda kukaa wako wenyewe,
Hapo unatoa ushauri au unawanyoshea kidole?
hamna mwakilishi mwingine yoyote. Hapa hawa ukisema ushauri hawapokeagi. Tunalenga kwenye mazingira kunyoshea kidole na lawama, kwa sababu ni watu wenye kiburi, hawasikilizagi tunachowaambia. Na nasema hivi, naenda kwa vitendo. Nataka nikwambie jumla ya sensa ya mwaka 2022 iliwekwa wazi na iko wazi kwamba tuna zaidi ya milioni 61 laki 7 41 na 120. Lakini nataka nikwambie majimbo ambayo jimbo la kwanza kabisa kuwa na watu wengi ni Ukonga, lina 921 milioni laki 8 na 57. Sasa unapoona jimbo kama hilo lina watu wako hivyo, na yawezekana nao wameomba ligawiwe, ligawanywe,
Jimbo la Ukonga
yawezekana. Sasa utakachoshangaa ni kwamba mbunge anaongoza watu hawa zaidi ya 921,859. Unakuta mwingine mbunge, ukiacha Zanzibar, jimbo la mwisho kabisa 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 kabisa, kuna jimbo liko Zanzibar linaitwa Donge, lina wananchi 19,000 tu,
19,000.
19,173. Hilo ni jimbo. Tafsiri yake nini? Ni kata moja kwenye jimbo lingine, majimbo mengine haya, lakini limepewa sifa. Lakini ukiacha humo, ni kuonyesha jimbo ambalo unaweza ukabaki unacheka. Kuna jimbo la Tunduma lina 219,309. Hao ndio wakazi tunaita sasa ni maotea ya kutoka 2020 na 15 baada ya nani 15 kuja 20 22. Sasa kuna maotea hapa katikati. Mimi bahati nzuri nimeshiriki vikao vya RCC mkoa. Mchakato wa kupata majimbo unaanzia kwenye kata zetu chini na watu idadi inavyokuwa. Wanaweza wanapendekeza kwenye mabaraza yetu ya madiwani, yanakwenda kwenye vikao vya RCC mkoa.
Wakati fulani kwa maslahi tu, kwa sababu makada hawa wakuu wa mikoa hawa wanasahau kazi yao ya kumsaidia rais kwa sababu ya uteuzi wa kisiasa, wanabaki kusikiliza maelekezo ya siasa.
Wewe leo hii ungekuwa uko kwenye kuteua, uko kwenye hicho kikao, au ungetaka kutoa ushauri, ungependekeza ni majimbo gani ambayo unahisi kwamba hili ni muhimu lipewe kipaumbele?
Huku nimeenda tu.
Ndio.
Huku nimeenda kwa sababu nitaka nikupe ufafanuzi tu wa namna ambavyo kwa nini unasema nalaumu. Hapana, mimi na kumbukumbu na ni bahati nzuri umri wangu sasa umeenda, nimeshiriki chaguzi nyingi.
Hoja yangu hapo ilikuwa kwamba unalalamika
Mimi ngoja kwanza, silalamiki, weka sawa.
hoja ni hii. Ngoja kwanza. Naweka sawa. Ni jimbo gani ambalo hapo kwanza uliona kwa wingi wake na ukubwa wake listahili kugawanywa na halikugawanywa, badala yake akagawanywa mengine ambayo yalikuwa madogo kuliko hilo?
Moja ni jimbo ambalo nimezaliwa mimi, ambalo ukienda leo wabunge miaka yote ni wa CCM, madiwani wote ni wa CCM, na ni jimbo la mwisho kwa umaskini Tanzania.
Jimbo gani? Jimbo gani?
Iwe ni maendeleo ya barabara, yani kwenye miundombinu hovyo, kwenye afya hovyo, kwenye kila kitu, ni Mbeya vijijini.
Lina watu wangapi?
Umeelewa? Ukija mfano Mbeya mjini, Mbeya mjini ambapo unajua watagawa saizi kwa sababu wanajua nguvu aliyobanwa Tulia. Mbeya wanaweza kagawa kwa sababu wao wanaangalia kama wamebanwa wanaongeza jimbo hilo asitoke mtu wao. Na hivi huyu ni spika sasa hivi ndio hawawezi kabisa kumwacha, watambeba kama nini, kama yai tu. Na wakiacha wasigawe Mbeya mjini anaondoka. Sasa ulivyo tuongee hapa mimi na wewe tutakuja kuniita tulisema haya maneno. Na ni kweli watakwenda kugawa. Mbeya mjini wakazi walioko hapo ni 541,603. Ukigawa katikati unapata jimbo, unapata nusu yake ni 270,000 kama na 802.
Wanakuwa zaidi ya Tunduma.
Zaidi ya Tunduma.
Kombe panastahili kuwa majimbo mawili pale.
Nitakuonyesha na majimbo mengine yanastahili kwa majimbo mawili, lakini njoo ambapo sasa huwa roho inaniuma sana. Kuna majimbo hapo kiache ya Zanzibar, maana watu watasema Zanzibar, umesema Zanzibar. Majimbo ambayo yapo kabisa yako Tanzania. Kwa mfano Mafinga ni jimbo la uchaguzi, lina watu 122,329. 100,000.
Ni Mufindi ile.
Hii unapojumlisha, unapoiongelea Mafinga unaongelea Mufindi. Sasa watu 122,000 njoo Mbeya vijijini. Mbeya vijijini tuna 371,000 ukigawa kwa majimbo mawili. Mara ya kwanza walikuwa wanasema hili jimbo likubwa sana Tanzania nzima kwa kubwa linaongoza, lakini wakazi wake ni wachache, hawapo. Tulikuwa tunafichwa humo.
Okay.
Niliingia la ya mwisho ambayo tulibanwa mdomo, tulikuwa tuongee kabisa ya Magufuli. Kikao cha kwanza kabisa tulipeleka mapendekezo kwa Mbeya vijijini 2015 kuja 2020.
Sawa.
Lakini tukatupiliwa mbali. Lakini ukigawa hili jimbo kwa majimbo mawili ni 185,000.
Linakuwa kubwa kuliko la Mafinga.
Nusu linakuwa nje ya Mafinga ni dogo. Watu wachache 122,000. Mbeya vijijini ukiligawa nusu tuna 185,000. Sasa unajiuliza na usije ukaona ajabu ninavyokuambia kwamba wanakwenda kwenye mchakato. Mbeya vijijini utakuta wamekopa huku, wameingiza mjini, wanatafuta kata za Mbeya vijijini. Mfano wanachukua za Inyala, wanachukua pale Itewe, wanachukua kata ya Tembela, wanaingiza Mbeya mjini. Yaani kata ambazo zina vyanzo vya mapato kuweza kulijenga Mbeya vijijini, utakuta wameongeza Mbeya mjini. Alafu wanapeleka kata ambazo wanaamini kabisa barabara zipitiki, uchumi wao ndio huo, na hakuna zao lolote la biashara ambalo linaweza likanani, ndio wanaiachia Mbeya vijijini inaendelea kupata shida. Sasa madiwani wetu nilipata wakati mgumu sana, nikasikia wamechukua baadhi ya kata wameziingiza Mbeya mjini. Yaani baraza la madiwani la Mbeya mjini limekaa limechukua kata za Mbeya vijijini ambalo wanaamini wanaweza kupima viwanja na mambo mengine, wameingiza Mbeya mjini. Alafu zile kata pembeni ukienda Irungu, Tembela, wapi kule chini wameziacha zije zikutane na Umalila. Wamechukua Mbalizi pale, wanataka kutengeneza iwe ni jimbo, wakiongezea na Mshewe na maeneo mengine. Lakini wanaruka zile za pembeni kabisa wanaziachia jimbo ambalo wanaamini kabisa hakuna mapato, na hilo jimbo hata likikaa maendeleo yake yatakuwa chini sana. Sasa Tunataka kuona na nataka kuwaambia watu wa Mbeya vijijini waungane na mimi kupinga hiki ambacho Chama cha Mapinduzi, moja ya adhabu ambayo nitakiwa waifanye wanapoingia kwenye uchaguzi. Kila tunapoenda kwenye uchaguzi wanajua kabisa bunge linavunjika kesho kutwa, wanarudi kwenye majimbo ili waje watuumize. Na hawa madiwani ambao wanakwenda kukaa wanazungumza ujinga huu, kuondoa baadhi ya kata zetu kuzipeleka kule, maana yake wanataka jimbo hili liendelee kuwa maskini. Tunahitaji kuwa na jimbo ambalo litakuwa na ofisi. Mbeya vijijini linaitwa ni Mbeya, jimbo la Mbeya na wilaya. Ukisikia wilaya unaweza ukasema lina halmashauri imejengwa na mkurugenzi anapatikana Mbeya vijijini. Nikikwambia mkurugenzi haeleweki anakaa wapi. Ukienda Mbalizi anaonyesha nyumba. Nyumba hiyo unaweza kukuta dishi tu na sahani, yeye hayupo. Ukienda Inyala wanasema anakaa Inyala, nyumba ya mkurugenzi hii hapa, ameweka kitanda tu na godoro, hayakai anakokaa. Yuko Mbeya mjini. Watumishi wengi unaokuambia ambao unakwambia mpaka dakika hii wako Mbeya mjini.
Labda jiografia ya jimbo lenyewe lilivyokaa, si Mbeya vijijini imeizunguka Mbeya mjini?
Lengo la kugawa jimbo ni nini? Si kusogeza huduma ili ulete watumishi, ije idara zote za afya, idara za elimu ndio kupanuka.
Ndio.
Na ndio maana tumekuwa nyuma kwa elimu, tumekuwa nyuma kwa kila kitu. Kwa sababu lengo tunaposikia wilaya tuliamini kwamba hawa watu wangesogeza huduma. Wewe hata kama unaona kuna kubaya, njoo utengeneze ili kuwe kuzuri. Ndio maana nilipoenda sera namba 1 ya mimi, ukiacha sera ya chama, moja ya mambo ambayo ningeshughulika nao ni kwamba nilijiapiza kwamba sitataka kuona mtumishi wa umma yoyote kwenye idara yoyote amepanga Mbeya mjini. Tukae naye kule, tunywe maji naye kule.
Kosa liko wapi?
Umepewa kazi ufanye Mbeya vijijini, kituo chako Mbeya vijijini, unaenda kukaa kwenye jimbo lingine, unakuja kuhudumia huko. Maana yake nini? Kwamba hawa sio watu, hawa wanakula takataka. Tunachokula sisi ndio tunatakiwa ule wewe. Ndio kazi ya mtumishi wa umma.
Kwani kama Dodoma na Dar es Salaam, mbona viongozi wengi wakuu wanakaa Dar es Salaam lakini wanafanya kazi Dodoma?
Hakuna hiyo habari. Sasa hivi nenda Dar es Salaam, kama kituo chako ni Dodoma, unarudi Dodoma kufanya kazi. Utaenda siku ya Jumapili kaone familia yako, unarudi.
Mkaa Dodoma.
Ukiona, na ndio ninachosema usimamizi ni wa hovyo, kwa sababu viongozi wa juu ambao wanatakiwa wasimamie discipline ya namna hiyo ndio hao hao wanakaa maeneo miji tofauti, na ndio wanaongoza kutoka kwenye vituo vyao. Na ndio maana hao wadogo wanapofanya haya unashindwa kukemea. Sasa Mbeya vijijini ilitakiwa ipate mtu kama mimi, kila nalolifanya nina rundo la waandishi wa habari. Mimi ningewafuata mpaka kwenye nyumba wanazokaa na waandishi wa habari kwamba huyu anakaa hapa, huyu ndiye anajiita mtumishi afisa elimu huyu wa Mbeya vijijini, huyu ndiye anaita mganga mkuu wa Mbeya vijijini. Tumekosa madaktari kule, tumekosa watu wa afya, vituo vimekuwa, unakuta kata imependekeza vituo wananchi labda vituo 8, kituo kimejengwa ni kimoja, viwili.
Kwa hiyo wewe unavyofikiria, unafikiri kwamba suluhisho ni nini sasa?
Suluhisho hili jimbo moja linahitaji ligawanywe. Ni kweli kabisa, madiwani kweli hawajakosea, kwa sababu lile jimbo limezunguka. Unapoenda Chunya kuna kata mbili, unafika Mbeya mjini ndio unaenda Mbeya vijijini unalikuta kata mbili, unaruka tena Mbeya mjini unaenda kwa Mlugo unakuta kuna kata tatu, si umeelewa?
Ndio.
Mshewe, Mjere, unaenda paka Ikukwa, ile yote ni Mbeya vijijini. Unarudi hapa unakuja Mbalizi ndio Mbeya vijijini, unakwenda Mbalizi tarafa tani unakuta kuna kata 9, unapanda paka huku juu kabisa huku, unapoacha Ilembo unakuja Iwiji, unakuja Isila, unakuja Shizuvi, unakuja yani, unajiuliza ukifanya kampeni ukitoka huku wanakuambia unakwenda Irungu, unaruka kata hapo unakuja Mbeya mjini, unaanza na moja Ijombe, Tebela, unaenda moja kwa moja Igoma, unakwenda Lenje, unapitiliza kwenda kule
Nenda mpaka Kitulo kule, Ifupa kule.
Kitulo, uende mpaka ujikute hiyo mpaka uje. Sasa unafanya mkutano leo unamaliza Iwiji, unatakiwa uende kule kesho asubuhi. Jimbo linataka hata mtu anayegombea awe ni mtu ambaye ni mzoefu wa mambo ya siasa na anajua siasa ilivyo. Kwa hiyo jimbo hili leo nimeona nilizungumze kwa kifupi tu kwamba nitatoa takwimu tu fupi Kwamba Mbeya vijijini kwa sasa tunayo sifa. Wasipogawa manake ni siasa yao. Makawa ndugu zetu wakiingia huko wanawaambia wale watu wanaoshughulikia mambo ya ugawaji. Hii tume ya uchaguzi inagawa kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Na Mbeya vijijini wakigundua hilo eneo halina changamoto, wanamuonea mgombea, wanaweza kumdhulumu, hawagawi hilo jimbo. Na Mbeya vijijini wameweka ni kachochoro kwa sababu siku zote majumuisho wanapeleka pale jeshini ili wananchi wasiende kudai haki yao. Na hili ndalizungumza.
Wewe ulikuwa mgombea kule, ulikutana na changamoto hiyo?
Sikiliza.
Kwa sababu taarifa zilizo wazi ni kwamba wewe kule ulishindwa kwa kishindo na mpinzani wako alikushinda kwenye boksi. Sasa leo unaleta habari za kwamba walipelekwa jeshini, huoni kwamba huo ni uchochezi?
Ngoja kwanza nimalize hapa. Tutakapokuja kwenye haya yanayohusiana na nini, nakuja leo nimekuja na ushahidi. Hii ni begi hapa, hii. Nimebeba kila kitu. Kwenye hiyo hoja sasa tuzungumuze.
Weka hapa.
Tuzungumuze bila kwanza tumalize hapa. Kwa hiyo rai yangu leo, na najua hii habari itafika. Mbeya vijijini tunahitaji jimbo ligawanywe. Sijajua wamependekeza kugawanya mara tatu, sijua iwe mara nne, sijajua. Lakini nimeleta takwimu ya idadi ya watu
Sawa.
kwa sifa ya majimbo mengine ambayo yana wabunge, nimetoa hapa, yako chini ya 120,000. 120,000 mpaka tumepata jimbo la mwisho lina watu 19,000. Sasa ni kitu gani kinazuia Mbeya vijijini au Mbeya mjini kwenye 500,000 na kitu unashindwa kugawa jimbo? Ni kitu gani? Sasa nataka tume ya uchaguzi ije na majibu yake, tuone haya maeneo na tutawahoji. Na ndio maana nikasema kama wenzangu Mbeya vijijini, wazazi wangu, wadogo zangu na dada zangu wangekuwa wanaumia kama wanavyoumia mimi, hawa watu hawastahili hata kupoteza muda kusimama na kuruhusu wafanye uchaguzi kwenye maeneo hayo. Ndio maana tukasema kwa sasa no reform no election, kwa sababu ujinga huu hatuwezi kuendelea kuvumilia kwenye nchi hii.
Hii kauli mmekuwa mkiiongea sana, mnamaanisha nini kusema no reform no election?
Ni mambo mawili. Sisi uchaguzi, watu wanasema wengine hamtaingia, wengine wanasema mtaingia. Kwani mechi ikichezwa Simba na Yanga, kama kocha hajaweka vizuri uwanja una mawe una chupa, alafu uwanja wakasema kwa kuwa umeshakuwa na chupa na tukwambia usafishe hujasafisha, si mechi inavunjika?
Nini?
Mechi inavunjika, na mwenye kuvunja mechi ni mwananchi mwenyewe mwenye hasira kali. Mimi huko sitaki kwenda. Sitaki kwenda sana, utanichokonyoa.
Nataka
Nataka kusema viongozi wako wanazunguka huko tayari, wanakutana na taasisi mbalimbali, wamekutana na baadhi ya viongozi. Umeona walikuwa na kina Warioba, wanakaa kuzungumza juu ya namna ya kulitoa taifa letu lilipokwama. Huko nadhani watakuja na watatoa elimu, lakini nataka kusema tu kwamba usiulize mara mbili ukaniuliza mimi kwamba mnaposema no reform no election kwamba mtazuia uchaguzi. Kwani mtu anaingia kwenye uchaguzi ni nani? Si ni wananchi wenyewe? Wakiamua umefunga hapo, akaja funga meza, utafanya nini? Ukija askari ukapiga mabomu, utampiga nani? Ukipiga bomu alafu umetawanya wapiga kura. Huko mimi sitaki kwenda. Kama watu watakasirika kama mimi ninavyokasirika haya yanayofanyika, wakawa huko wakakasirika kama mimi, ipo siku watakasirika kama mimi ninavyozungumza, kwamba hii kitu kinaniumiza, kwamba kwa nini mnafanya upendeleo namna hii? Wale wa Mafinga wao wanapendwa nini? Hii Tunduma kabla haijafika hapa imegawanywa ikiwa na laki na kitu, kuna nini? Sisi Mbeya vijijini tumekosa nini? Kwa Mbeya vijijini wanaweza kuja kukasirika kama nilivyokasirika mimi. Siku hiyo hakuna mlango utakaopiga kura, hakuna askari atakayezunguka vituo. Mbeya viko vituo vya uchaguzi mwaka huu uliopita 2020 nilikuwa na vituo 523. Hebu niambie, hivyo vituo ni askari gani watafika kwa jimbo lile? Ni mtendaji gani anaweza akazuia watu wakisema toka hapa? Ni nani? Hatutaki kufika huko. Ndio maana nikasema wenzetu tunapokuwa tunazungumza wasiseme wapinzani hawa, wasiseme tunaomba. Vitu vingine wanataka wajue, hii vitu ni wananchi wamesema. Mchakato wa kugawa majimbo unaanzia kwenye vijiji chini, wananchi wanafanya mikutano, wanazungumza, wanapata takwimu, wanaeleza matatizo yao.
Inafika wakati mpaka inakwenda kwenye vikao vya ODC, vinakwenda mpaka kwenye vikao vya baraza la madiwani, lakini wanapuuza maamuzi ya wananchi ambao ndio kwenye mamlaka. Alafu mbunge huyo huyo ameleta kiburi, ametunga sheria ya hovyo, bunge limevunjika mwezi wa 7, anakuja sasa kama alivyokuwa na mama yake, anatakaza kuomba apewe tena nafasi. Haiwezekani. Sasa nitaka nikwambie, umeniuliza kwamba Mbeya vijijini uligombea, ndio nataka hii tuzungumze kwamba sasa no, nilipigwa vibaya.
Ulipigwa. Ulipigwa kwenye boksi.
Ni kweli, sio box tu. Mimi nili kwanza ulianza mchakato vizuri sana. Mimi nimeteuliwa, nimeenda nimetia nia Mbeya vijijini, chama changu kula, nimepigiwa chama changu kanipa dhamana ya kupeperusha bendera, na tume ikaniteua kurudi kwenye jimbo kugombea. Lakini wala ni Njeza alitafuta sababu za kuhakikisha mimi naondolewa kama walivyoondolewa wenye viti. Na sio kwamba nazungumza, unazo hizi barua baadaye utulie uzipige kabisa. Wakati vijana wanatoa hii, ndawachia barua ya tume ya uchaguzi yenye iliyopokea barua bwana Njeza, Oran Njeza, ikinitaka mimi niondolewe, jina langu liondolewe kwa sababu nimedhaminiwa na watu ambao sio wanachama wa chama hiki.
Sawa.
Akisema jina langu sio sahihi niliyojaza kwenye fomu namba 19. Yaani mimi naitwa Joseph Mwasote. Wao walivyofanya na mchezo wao wakaandika Mwasosote. Bahati nzuri ile fomu mimi niliskani. Kapeleka nikaskani nikatunza. Walipoandika nikasema naondolewa na mkurugenzi akasema, nikapokea barua yake, na barua yake nilipokea ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8 2020. Nikaipokea. Iya. Na nilipoipokea nikajibu. Lakini maelezo yake ni kwamba mimi nimeandika Mwasosote. Kwa hiyo nimedhaminiwa na watu ambaye sio yeye aliyegombea. Aliyejaza fomu ya kwanza na hii ya zamani. Sasa mimi nikakata rufaa, nikapeleka fomu zangu hizi hapa. Nikapeleka tume. Uzuri kaka, sikuondolewa peke yangu, ndio ujue kwamba ukimkuta huyu mtu anaitwa aliyekuwa mkurugenzi upande wetu, huyu bwana nani, na karatasi moja nitakuonyesha hapa. Aliondoa madiwani wangu wote wote, sikuondolewa peke yangu. Karatasi nitakupatia ile, nadhani nimeiacha hapo, lakini nitakupatia. Aliondoa madiwani kata jiji la nani, jimbo la Mbeya vijijini lina kata 28. Waliondolewa madiwani 16. Kwa tulifanya kazi ya kukata rufaa, mimi na madiwani wangu, walirejea madiwani 13
Na wewe?
na mimi nikiwemo. Lakini kwa jasho kubwa, kwa sababu tulifanya kazi ya kukata rufaa siku mbili hakuna kulala, na nilibeba kwenye begi yangu kwenda Dodoma kuona wanasheria wa tume. Sikutuma mtu, niliingia mwenyewe. Bahati mbaya sana au bahati nzuri, mtu niliyemkuta wa Chadema ambaye alikuwa anasimamia jambo letu, mimi nilimkataa. Watu wakasema kwa nini? Hapana, napeleka mwenyewe. Hakumaliza wiki mbili naye alijiunga na CCM.